Of God.
Sisi ambao tumeokoka, maisha ya utakaso
Us who are saved, the life of sanctification is to hurt sin.
ni kuchukia dhambi. Unakuwa unachukia dhambi.
You have to dislike sin.
Haifai kufurahia dhambi.
Don't be happy with sin.
Hawataambia umeokoka, utaambia unafurahia maisha ya dhambi.
You can't say you love sin. You can't say you're saved and then love sin.
Hiyo si kweli, hapana.
That's not true.
Unajidanganya.
You are lying to yourself.
Hawataniambia umeokoka wewe.
You can't say you're saved,
Yaani kufanya dhambi kwako wewe ni kawaida tu.
but sinning is just a normal thing.
Hapana.
No.
Maisha ya Ukristo mchezo, hapana.
The life of a Christian is not a game.
Maisha ya utakaso
The life of righteousness, sanctification. To thank God again.
kama vile Daudi alisema,
Just like David said,
nalifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana.
I was happy when they told me to go to the house of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli ni furaha sana kwa nyumbani mwa Bwana.
It's a lot of joy to be in the house of God.
Sisi ambao tumepata hii neema
I also been given this grace.
ni jambo la kushukuru Mungu.
It's a thing to thank God for.
Kuna wengine saa hii wako kwenye mabaa, wako fasi ya madhambi kule,
There's people right now, they're in bars, there are places where they sin, but you and me,
lakini mimi na wewe tumepata neema hii ya mchana wa leo kuwa nyumbani mwa Bwana.
we've been given a grace to be in the house of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni jambo la kushukuru Mungu sana,
It's a thing to thank God.
na kwa hiyo tunasema jina la Bwana libarikiwe.
For that we say, may the name of the Lord be blessed.
Tunashukuru Mungu tena
We thank God again
kwa yote anaendelea kutenda kwetu kwa ajili ya maisha yetu.
for everything He's doing in our lives.
Kuwa wazima tu
To be alive today
ni ishara ya pekee.
is a miracle in itself.
Kwa hiyo tunasema sifa zimrudie Bwana,
We say, let all the glory be to God.
kwa kuwa hatumulipa chochote tu wazima jinsi tulivyo,
So we didn't pay anything to be alive today.
ni kwa neema ya Mungu tu.
It's by the grace of God.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
It's an opportunity to thank God.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Ya tunaenda kusema asante kwa Mungu
We want to give God thanks
kwa upendo wa ajabu ambao Mungu alituonesha,
for the love, that amazing love He gave us.
kwa kuwa Yesu mwana wa Mungu
Because Jesus is the Son of God.
alikaa mbinguni,
He was seated in heaven.
alikuwa akiabudiwa,
He was worshipped.
akisifiwa usiku na mchana,
He was praised.
lakini kwa ajili na kwa ajili yangu aliona ile haitoshi,
But for you and for me, he saw that wasn't enough.
akaona vema
He thought it was good.
aache mbingu pale patakatifu,
He left the heaven, which was holy.
akavaa mwili wa mwanadamu,
He wore a human flesh body.
akakuja huku duniani
He came here on earth
ili akaokoe mimi na wewe.
so he can save you, you and me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliacha mbingu,
He left heaven.
ndani ilikuwa pale patakatifu,
It was a holy place.
lakini kwa ajili yangu akaona vema
But for you and for me, he saw it was good to come here on earth, to suffer, to be persecuted,
aje huku duniani ateseke, adharauliwe, apigwe,
to be persecuted,
akufe kifo cha aibu,
to die an ashamed death.
ili mimi na wewe tupate kuokolewa.
So for you and me, so we can be saved.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sababu ya kuokoa mimi na wewe,
The purpose of God saving you and me, God saved you and me,
alikuokoa mimi na wewe ili siku moja tufike mbinguni.
so one day we might reach heaven.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu hiyo.
Amen. That's the will of God.
Kuokoa mimi na wewe ili tufike mbinguni.
He saved you and me so we can reach heaven.
Hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
Those are the will of God, the plans of God.
Wanasema hiyo jehanamu
They say in hell, it wasn't created for you and for me.
haikuumbiwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, hapana. Iliumbiwa kwa ajili ya shetani na malaika zake.
It was only created for the devil and his angels.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Ndio maana kama tunakuja kanisani mara kwa mara,
That's why when we come to church all the time,
tunahubiriwa usiku na mchana,
we be preached on day and night.
tutengeneze maisha yetu ili siku mimi na wewe
Let's fix our lives. So one day you and me, we can reach heaven.
tuende mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu cha kuja kanisani.
That's the reason we come to church.
Sio kuweza muda hapa, hapana.
We don't come here to waste time.
Tunakuja mara kwa mara hapa.
The reason we come here all the time is to be fed the word of God.
Tunalishwa neno la Mungu ndio chakula ya uzima ambayo tutaenda katika safari ya kwenda mbingu.
It's the bread of life that helps us on our way to heaven.
Ili siku mimi na wewe tufike mbinguni.
If it wasn't for you and me, it's the reason for you and me to reach heaven.
Kwa sababu hiyo kazi tulikuwa pale msalabani,
The way God, Jesus did on the cross, he was persecuted.
aliteswa, alisulubiwa ili aokoe mimi na wewe
He was crucified. So you and me can be saved.
ili tufike mbinguni.
So we can reach heaven.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Njoo atuonyeshe kwamba Mungu aseme njoo, yani njoo kazi ile ya msalabani. Ya njoo kazi ile msalabani hii.
That's the reason why he died on the cross for us.
Kama niteseka
If he was persecuted, it's because of these people.
ni kwa ajili ya hawa. Kama niliacha mbingu ni kwa ajili ya hawa.
If I left heaven, it's because of these people.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Basi bila kukawia, tufungue Biblia zetu
Without taking time, let's open our Bibles.
katika kitabu cha Warumi,
In Romans
sura 12
12,
mstari wa kwanza mpaka wa pili.
verse 1 to 2.
Warumi sura 12
Romans 12,
mstari wa kwanza mpaka wa pili.
verse 1 to 2.
Tunakaribisha tumeshakana tusomee pale. Karibu. Pate kidogo.
Tunasoma kitabu cha Warumi 12:1-2. Warumi 12:1-2, Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Amen.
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 So.
In English it says, "Therefore I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living and holy sacrifice acceptable to God, which is your spiritual service of worship. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect." Amen.
Amen. Bwana msaidie sana.
Amen.
Bwana msaidie sana.
May God help us.
Tuko kanisani.
We're in church.
Naona hili jengo
This building
ni jina tu,
is just a name.
au kwa lugha nyingine ni address tu.
In other words, it's just the address.
Tunakaa hapa, matia mabati, wanajenga vizuri,
We see here the beauty good.
ni kwa juu tustarehe vizuri.
It's for us to be here safely.
Lakini kanisa kamili
But the church, the true church,
ni mwili wako ndio hekalu la Bwana.
it's your body which is a Holy Spirit of God.
Hapa tunakuja tu
Here we are today.
yaani tunakuja kujificha tu jua au mvua isitupige.
We come to protect ourselves so the rain doesn't.
Lakini mimi na wewe, Mungu anapenda akae ndani yako na ndani yangu.
But you and me, but God wants to stay in you and in me.
Hiyo ndio hekalu la Bwana hiyo.
That's the body of Christ, the holy temple.
Na kama Yesu alituokoa,
And because God saved us,
yaani Mungu anapotuokoa
when God saves us,
anaokoa mwili wote mzima.
He saves the whole body.
Haokoe kipande, hapana.
He doesn't save half of it.
Mungu hataokoa kichwa na mkono,
He won't save the head, then leave the hand, or save the hand or leave the leg.
hataokoa mkono acha mguu, hataokoa kichwa ache kinywa.
He won't save the head, then leave the mouth.
Nataka sema nini?
What am I trying to say?
Yaani kama tumeokoka, yaani inabidi viungo vyetu vyote vibadilike.
If you are saved, all our vessels have to be changed too.
Ndio anasema miili yetu yaani impendeze Mungu.
Our bodies, they have to please God.
Yaani miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Our bodies are the holy temples of God.
Si jengo la yaani si jengo la shetani, hapana.
They're not for the devil To use.
Kama Mungu alituokoa, anapenda kupitia miili yetu tumtukuze Mungu.
If God saved us, He wants to use our body too to save Him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani viungo vya mwili wetu
The vessels of our body
iwe pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
that therefore to save God, to glorify God.
Kama umeokoka,
If you're saved today, the eyes you have today,
macho unakuwa nayo, hiyo macho inakuwa kwa ajili ya unapotizama unamtukuza Mungu.
the eyes you look at is for you to use it to please God with it.
Haiko macho ya kufurahia dhambi tu, hapana.
It's not your eyes to be pleased by sin.
Kwamba umeokoka na macho yako yanaokoka, hiyo macho inakosa pale ya kuangalia na kumtukuza Mungu.
You are saved. Even your eyes which are saved, the eyes are there, is to use to glorify God.
Haiko macho kuangalia vitu ya dhambi tu, hapana.
It's not for you to just be using it to see sin stuff.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Hata midomo yako, hata viungo vyako vyote,
Even your mouth, if all the vessels of your body, our bodies
yaani miili yetu inakuwa hekalu la Mungu.
has become holy temples of God.
Kupitia miili yetu tunamtukuza Mungu.
Through our bodies, we serve God.
Bwana tusaidie sana. Mchana wa leo
Today,
tutafundishwa kuhusu maisha ya utakaso.
we're going to learn about the topic of the life of righteous, of sanctification.
Maisha ya utakaso.
The life of sanctification.
Maisha utakaso ni nini?
What sanctification?
Au maisha ya utakaso?
Or the life on sanctification.
Maisha ya utakaso
The life of sanctification
si dini, hapana.
is not a law.
Si dini.
Or it's not a religion.
Maisha ya utakaso sio dini, hapana.
The life of sanctification is not a religion.
Au maisha ya utakaso
Or the life of sanctification
sio hali ya mavalio, hapana.
it's not by the style of clothes.
Maisha ya utakaso
The life of sanctification is not the way you walk.
sio hali ya kutembea, hapana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Amakirene. Tuko pamoja? Maisha ya utakaso
The life of sanctification
si kuvaa kitambaa, hapana.
is not of you just wearing your hairband, your hair tie.
Unaona maana pale kitambaa pale?
You see our mother wearing the hairband?
Unaona tena kitambaa pale?
You see how the mother wears the hairband?
Haiko maisha ya utakaso, hapana.
That doesn't show sanctification.
Au maisha ya utakaso haiko kuwa na kanzu mrefu, hapana.
The life of sanctification is not because you wearing a long dress.
Maisha ya utakaso haiko kuwa mpole sana.
The life of sanctification is not for you being a quiet person.
Ya kuwa mpole sana ndio maisha ya utakaso, hapana.
Just because you're so quiet doesn't mean you are sanctified.
Haiko maisha ya utakaso, hapana.
That doesn't show sanctification.
Au tutembea hivi.
Or just be walking so slow.
Mnanifuata?
Are you following me?
Haiko maisha ya utakaso, hapana.
That doesn't show sanctification.
Watu wale wanawaza kama alikuwa anatembea hivi
People think when you just walk so good, shows like you have a life of sanctification.
ndio maisha ya utakaso. Haiko maisha ya utakaso hiyo.
That's not sanctification.
Au mtu mwingine kama ni mpole sana.
Or see someone who's so a quiet person, respectful, doesn't show sanctification.
Haiko maisha ya utakaso. Kuna watu wengine maumbile yao tu, maumbile yao, hali yao tu
There's other people, their personality, their behaviors, they're just quiet.
ni wapole. Ni yuko kimya tu.
They're just quiet. They're just humble.
Haiko ndio utakaso hiyo, hapana.
That doesn't mean it's sanctification.
Sasa unakuta mtu anakuwa mpole sana.
If it's someone is so humble, that doesn't show sanctification.
Haiko utakaso hiyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maisha ya utakaso ni nini?
What is the life of sanctification?
Mtu anapoishi maisha ya utakaso
Someone who lives a life of sanctification
ni maisha ya kutembea katika uoga wa Bwana.
is going through the life of the fear of God.
Unatembea katika uoga wa Bwana.
Living a life of fearing God.
Kwa sababu Mungu tuliamini yeye ni mtakatifu.
The God we serve is holy.
Anasema yule mtakatifu kama mimi ni mtakatifu.
God says, be holy just as I am holy.
Unapotembea katika uoga wa Bwana
If you walk in the righteousness of God, you're going to fear sin.
utaogopa dhambi. Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Maisha ya utakaso
The life of sanctification
ni kujitenga na dhambi.
is to prevent yourself from sin.
Ni maisha ya utakaso hiyo.
That's the life of righteousness, sanctification.
Unajitenga na dhambi.
Get rid of yourself from sin.
Haitoshi tu.
That's not enough.
Maisha ya utakaso pia
The life of sanctification
ni kukimbia dhambi.
is running away from sin.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Watu wa Mungu ambao tumeokoka, dhambi ni adui yetu.
People of God, us who are saved, sin is our enemy.
Dhambi si rafiki yetu, hapana.
Sin is not our friend.
Yaani tunapoishi maisha
We have to fear sin.
Tunapaswa kimbia dhambi.
We have to run away from sin.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Mungu ametupatia akili,
God has given us knowledge.
inafaa akili itumike pia.
Let your knowledge work.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Au utasema juu niko mtu wa Mungu sasa,
You can't say, since I'm a servant of God,
uone kwa kuna nyumba kahaba,
you see a house of a prostitute, you just start going there.
uanze enda pale. Unatafuta nini?
What are you looking for there?
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Katika maisha matakatifu, yaani katika maisha ya utakaso
In a life of sanctification, we have to run away from sin.
inabidi tukimbie dhambi, watu wa Mungu. Inafaa tuogope dhambi.
We have to fear sin.
Inafaa tujitenge na dhambi.
We have to prevent ourselves from sin.
Inafaa pia tuchukie dhambi.
We also have to hurt sin.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tuchukie dhambi.
We have to hate sin, dislike sin.
Hautasema unaokoka.
You can't say you're saved.
Hautasema unaokoka na uchukie dhambi.
You can't say you're saved and you don't like sin.
Hiyo ni uongo.
That's lying.
Hautasema unaishi maisha takatifu
You can't live a life of sanctification
au kimbie dhambi.
and you're not running away from sin.
Unajidanganya sana.
You're lying to yourself.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Watu wa Mungu, hiyo ndio maisha ya utakaso hiyo.
People of God, that is a life of sanctification.
Na katika maisha ya utakaso pia, tukitaka kuishi maisha ya utakaso,
Also in the life of sanctification, if you want to live a life of sanctification,
kuna hatua tunapaswa kutembelea.
we have to follow steps, we have to follow these steps, we have to follow these steps.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Katika maisha ya utakaso kuna hatua ambayo tunapaswa tembelea.
To the life of sanctification, there's steps we have to follow.
Hatua ya kwanza, kwa mtu wa Mungu ambaye hapa, Mkristo ambaye anakuwa hapa, hatua ya kwanza, inabidi ujitambue kwanza udhaifu wako.
The first step is, you, the man of God who is here, the Christian you're here, the first step, you have to recognize your weakness.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Inabidi ujitambue udhaifu wako.
You have to recognize your weakness.
Ijapokuwa mimi ni pastor, ijapokuwa mimi ni mhubiri, ijapokuwa mimi ni muombaji, ijapokuwa mimi ni mwinjilisti, unasema kuna hatua fulani mimi yaani nashindwa shindwa tu.
If I'm a pastor, if I'm a preacher, if I'm a prayer warrior, if I'm an evangelist, there's some weakness that is so hard for me.
Inafaa mwenyewe ujitambue jinsi ulivyo katika hali ya kiroho.
You have to recognize yourself in the spiritual realm.
Pamoja na kutumikia Mungu, pamoja na kufanya huduma ya Mungu, inafaa utambue udhaifu wako.
Together with working with God, together with serving God, you have to recognize your weakness.
Huenda katika maisha yako ya Ukristo,
Go to your life of Christianity.
ijapokuwa mimi ni pastor, ijapokuwa mimi ni mwinjilisti, ijapokuwa mimi ni mhubiri, uongo na tawala.
Even though I'm a pastor, even though I'm an evangelist, I may be a preacher. Fear controls me.
Uongo na tawala.
Fear still controls me.
Au ni kama tunasema watu, uongo na tawala.
Huh? Fear still controlling me.
Au ni kama tunasema watu,
Or I always say too much in front of people.
labda uzinifu yaani tawala sana.
Maybe I'm so lazy.
Hiyo ndio hatua ya kwanza. Yaani unafaa kujitambua kwanza hali ya kiroho kwanza.
That's the first step. You have to recognize your weakness in the spirit.
Katika hali ya kiroho, hali fulani ingana shida shida sana.
In the spirit. One situation that is still making you fall down.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Usitie mtakatifu na uache dhambi.
Don't make yourself holy and you're not stopping sinning.
Watu wanafanya sio watakatifu sana
People make themselves holy and it still sins every time.
na anafanya dhambi kila mara. Hiyo haiko utakaso hiyo.
That's not sanctification.
Haiko maisha utakaso.
That's not a life of sanctification.
Inafaa unakaa chini kwanza, unaangalia kote maisha ya kiroho.
You have to sit down, look at your spiritual life.
Kwa kweli maisha ya kiroho sehemu fulani mimi kabisa siwezake kabisa pale.
Look at my spiritual life. Truly, my spiritual life, there's this part of my spiritual life I'm not able to do.
Siwezake kabisa. Ijapokuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, wewe unganitawala.
Even though I'm a servant of God, I'm still in fear.
Ijapokuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, ningana tendezea watu.
Even though I'm a servant of God, I still gossip about people.
Ijapokuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, ningana kuchukia watu.
Even though I'm a servant of God, I still hurt people.
Yaani wewe mtumishi wa Mungu, wewe wizi ningana tawala.
Even though I'm a servant of God, I'm still a thief.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Hiyo ni hatua ya kwanza hiyo katika maisha ya utakaso.
That's the first step of the life of sanctification.
Sasa ukishajitambua sehemu yako ambayo inakusumbua,
After recognizing your weakness,
ukishatambua nini hali yako mbaya ambayo yani dhambi ambayo inatawala katika maisha yako,
after recognizing your weakness in your life, that first step, you recognize your weakness.
yani hiyo hatua ya kwanza utajitambua kwanza. Unasema kwa kweli, japo ni mtumishi wa Mungu, kuna dhambi fulani inanielemea sana.
You know you're a servant of God. I have this particular sin. This sin is so heavy on me.
Kuna dhambi fulani inanisumbua sana.
This sin, he always concerns me.
Ukishajua hii, yani ukishatembelea hatua ya kwanza,
After going through this first step, now you have to the second step.
inabidi uende hatua ya pili sasa. Katika kujua udhaifu wako, katika Jua hali fulani ya dhambi na kutawala sana,
After knowing your weakness, After knowing the weakness, the strongest weakness that controls you,
kamata hatua sasa ya kuomba Mungu.
say go to the second step of praying to God.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tunaweza kukatia tutiae nguvu.
The Bible says we can do all things through who strengthens us.
Ukishajua udhaifu wako, anza omba sasa Mungu.
After you know your weakness, start praying to God.
Mwambie Mungu kwa kweli, pamoja na kuwa Mkristo, pamoja na kuwa mtumishi wa Mungu,
Tell God truly, be together with being a Christian, together with being a servant of God, this sin is too head, is too someone, it's too stabbing me.
dhambi fulani inganisumbua sana. Kwa hiyo unipe nguvu ya kushinda hiyo hali.
Give me strength to overcome that.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Nasema peke yangu sitaweza.
Myself, I'm not able.
Katika ile mwili nataka jikaza wapi nashindwa.
Even if I do this, myself, I'm not able to do it.
Na kuomba sana Mungu nisaidie nishinde hii hali.
I'm praying, God help me. Let me overcome this sin.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Hiyo ni hatua ya pili hiyo.
That's the second step.
Na hatua ya tatu,
The third step
watu wa Mungu ni kukimbia dhambi.
is to run away from sin.
Au utasema ndio niko pastor kimbia dhambi. Utaanguka mdhambi.
You can't say, since I'm a pastor, I can't run away from sin. You're going to find yourself falling in sin.
Bwana msaidie sana. Utaanguka mdhambi.
You're going to fall in sin.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Nitaleta mfano.
I'm going to give an example.
Tulikuwa pale Uvira.
We are there in Uvira.
Kuna wakati tunaokoka, kuna watu vijana wanakuwa wanakaa na moto, yani ile wokovu ya moto moto kabisa.
You know when someone is saved, you know when someone is saved, the soul's new, he has like that power, that fire, that fire, fire.
Hiyo moto moto kabisa. Ule kijana anasema mimi ni mwinjilisti mimi.
The youth man said, I'm an evangelist, I'm an evangelist.
Mungu ananituma mpaka ni yani watu wa baraka tu.
God told me just to go to the prostitutes.
Niende kwa yani kwa vile ni majumbani kwao.
I'll just go to the prostitute's house and preach to them.
Wachungaji wakamwambia kijana tulia.
The pastor told my youth, teen, sit down.
Tulia, tulia, sema hapana, mimi bwana niita vile.
Calm down. He said, no, I'm saved.
Ni huduma ya Mungu mtu yeye anataka kufanya kazi ya Mungu.
This is the work of God. Don't prevent me from doing the work of God.
Bwana msaidie sana.
May God help us.
Ule kijana pali ahubiri hapa.
That guy is preaching to the prostitutes.
Yani kama kumwangusha chini.
That prostitute made him fall, made that guy fall down.
Bwana msaidie sana.
May God help us.
Tumepewa akili na akili itumike.
We have been given knowledge, let our knowledge work.
Katika maisha ya utakaso, hautajiachilia hivi tu.
In the life of sanctification, don't leave yourself.
Ni kukimbia dhambi.
You have to run away from sin.
Bwana msaidie sana.
May God help us.
Kimbia dhambi.
Run away from sin.
Dhambi yako rafiki yako hapana.
Sin is not your friend.
Unapoona dhambi kimbia.
When you see sin, run away.
Angawa tuambia habari ya Yusufu.
Look at the story of Joseph.
Alipenda Mungu.
He loved God.
Lakini hatua alifanya, alikimbia.
But the things he did, he ran.
Asingekimbia alipata shida.
If he didn't run away, it would have been a problem.
Bwana msaidie sana. Katika maisha ya utakaso wa Mungu, inafaa tunakimbia dhambi.
May God help us. In the life of sanctification, we have to run away from sin.
Hapana dhambi ndio tunakaa chini tu.
Don't just see sin and just sit down.
Asio utaomba Mungu.
Say, I'm going to pray to God. It's going to make you fall.
Itakuangusha. Bwana msaidie sana.
You find another girl, she's saved, she loves God,
Anaokoka, anampenda Mungu, anakubali kuolewa na mpagani.
but she accepts to be married by a pagan, someone who's not saved.
Ase atamuokoa.
He said the woman is going to save the man.
Kazi wokovu kazi yako ni kazi ya Yesu Kristo.
You cannot save a man. Only God can save him.
Wewe dada Mkristo, wewe dada Mkristo.
You are my Christian girl, woman.
Olewa na Mkristo mara moja.
Go get married with a Christian man.
Kama unasema niko Mkristo, ndaolewa na gaso mpagani.
Don't say I'm a Christian. I'm going to get married to a man who's not saved.
Mimi nitamuokoa.
I'm going to save him.
Atakuangusha mzambi.
The man is going to make you start sinning too.
Bwana msaidie sana.
May God help us.
Katika ile kukimbia dhambi,
After running away from sin,
watu wa Mungu inafaa tuache mizaha mibaya. Inafaa kuacha mizaha.
we have to stop playing around.
Bwana msaidie sana.
Amen. Playing games. We are saved.
Tumeokoka, kuna vitu vinatufanya sisi watu wa Mungu.
Since we are saved, there's other things we're not supposed to do as Christians.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Umeokoka kwa mtu wa Mungu umeokoka.
You are saved, a person of God.
Uko baba, uko kijana.
You are a father. You are a youth.
Acha mizaha yenyewe ya sahihi.
Stop playing games which don't make sense.
Bwana msaidie sana.
May God help us.
Mimi naokoka, nakuta mama hapa hivi.
You are saved. I see my mother here.
Mama nivuta mkono. Naanza kufanya hivi.
I see my mother start doing this.
Hapana, mtoto wa Mungu.
Stop doing that, the people of God.
Ni bibi ya watu huyu.
This is a woman of somebody.
Ni bibi ya watu. Mimi naokoka, napaswa kupatia heshima.
Is a wife of somebody. Me, I'm saved, I have to give her respect.
Ile ni dhambi tu sasa.
What kind of game is this?
Sisi watu wa Mungu sina mizizi hapana maana.
Let's not play useless games.
Unakuta mtu wa Mungu, unakuta mzima.
You see a woman of God, a full man, they start beating the girls.
Anakuta mtu anapiga hivi. Chunga bibi yako bali hapana.
That's not even your wife.
Bwana msaidie sana.
You're just putting yourself in sin.
Hata binti naye.
Even youths, you ladies, Huh?
Wewe binti, marafiki ni magarçon tu. Marafiki ni magarçon tu.
You lady, all your friends are guys.
Kama kama mzee sio faa.
Then you're just playing games that doesn't make sense.
Sasa unatafuta nini?
What are you looking for?
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Watu wa Mungu, katika maisha ya utakaso, kuna yaani mtu anafanya.
People of God, in the life of sanctification, because there's things you're not supposed to be doing.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Katika kukimbia dhambi,
We're in the step of running away from sin,
tunapaswa kuchagulia warafiki.
we have to choose our friends.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tunachagulia warafiki, watu wa Mungu.
You have to know how to choose your friends.
Wote wanajua kwa mtu wa Mungu.
You can't say the man of God, all your friends are alcoholics.
Wanasema ni walevi tu. Utakuja kuomba na wewe.
You're gonna start drinking alcohol too.
Wote wanajua kwa mtu wa Mungu.
You can't say a man of God, all your friends are smokers.
Wanasema ni wavuta bangi tu. Utavuta bangi na wewe.
You're gonna start smoking too.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Sasa tuchagulie marafiki.
You have to know how to choose your friends.
Tuchagulie marafiki.
Know how to choose wise friends.
Mtu wa Mungu anafanya, nani atakuwa rafiki yako?
A man of God has to know who's gonna be your friend.
Utashikiana na mwizi aseme ndio mwokozi.
You can't be friends with thieves or someone gonna save them.
Pale mwokozi atamuonyesha kwa mwizi.
Instead of you saving them, you're gonna start stealing with them.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Katika kukimbia dhambi,
In the steps of running away from sin,
haturuhusiwi kwenda kila mahali, hapana, watu wa Mungu.
You're not allowed to be going everywhere.
Tumeokoka.
We are saved.
Haturuhusiwi kwenda kila mahali.
You should be going all everywhere.
Unapaswa.
You should know the places you're supposed to go and places you're not supposed to go.
Au utaambia mtu wa Mungu, unaenda kwa nani kwa
You can't say you're the man of God and you're going to bar.
Bwana tusaidie sana.
What are you going to do at the bar? What are you doing at the bar?
Au utaambia mtu wa Mungu, Yesu anakwenda kwa nyumba ya kahaba.
You can't say the man of God, you're going to the house of prostitutes.
Unafanya nini kule?
What are you going to do there?
Bwana tusaidie sana, watu wa Mungu.
May God help us.
Tunakwenda, tutakwenda.
You have to check, see the place you're supposed to go.
Unapaswa fika.
There's places where Christians are supposed to go and where places they're not supposed to go.
Kwa sababu unapaswa chukia dhambi.
But you're supposed to hate sin.
Unapaswa furahia dhambi.
You should be happy with sin.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Katika ile kukimbia dhambi,
In the step of running away from sin, people of God, the life of Christian,
watu wa Mungu, maisha ya Ukristo inafaa tunakamata pia decision.
We have to make decisions.
Ndio Ukristo.
That's Christianity.
Ukristo haiko mchezo, hapana jameni.
Christianity is not just games.
Inafaa unaamua, unakamata decision.
You have to make a decision and decide on it.
Nitafanya hii.
I won't do this.
Pamoja na kuomba Mungu, inafaa unakamata decision na wewe.
Together with praying to God, You have to make a decision, a choice.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Maisha ya utakaso hiyo.
That's a life of Christianity, a life of sanctification.
Kamata hatua.
Make a step, make an effort.
Kamata decision.
Make a decision.
Hautasema tu hapana.
You can't just say no.
Yaani mbona kuomba Mungu pia
I'm going to pray. Together with praying,
kuna hatua unapaswa kufanya na wewe.
There's other steps you have to take yourself.
Bwana tusaidie pia.
May God help us.
Kuomba Mungu, kuna unapaswa kufanya na wewe.
You're gonna pray to God, but you have to make a step yourself.
Hautaniambia unaomba Mungu, kisha kila siku sherehe na walevi tu.
You can't just say, "I'm praying to God," but every day you're just spending time with alcoholics.
Hautaniambia unaomba Mungu, kila siku unashinda malaya tu.
You can't say, "I'm praying to God," every day staying with prostitutes.
Hautaniambia unaomba Mungu, na walevi tu.
You can't say you're praying to God, Then every day you stay with thieves.
Na mabanditi. Sasa unafanya nini kule?
What are you doing? What are you doing there?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watu wa Mungu, sisi ambao tumeokoka, maisha ya utakaso
People of God, us who are saved, the life of sanctification is to hate sin.
ni kuchukia dhambi. Inafaa unachukia dhambi.
You have to dislike sin.
Haifai kufurahia dhambi.
Don't be happy with sin.
Hautaniambia umeokoka, na unafurahia maisha ya dhambi.
You can't say you love sin. You can't say you're saved and then love sin.
Hiyo si kweli, hapana.
That's not true.
Unajidanganya.
You are lying to yourself.
Hautaniambia umeokoka wewe,
You can't say you're saved,
yaani kufanya dhambi kwako wewe ni kawaida tu.
but sinning is just a normal thing.
Hapana.
No.
Maisha ya Ukristo mchezo, hapana.
The life of a Christian is not a game.
Maisha ya utakaso
The life of righteousness, sanctification,
ni kujikatalia mwenyewe.
is to discipline yourself.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Sisi watu wa Mungu,
As children of God,
dhambi kwetu inafanya kama vile, yaani iwe kama vile accident.
sin to us is like an accident.
Bwana tusaidie sana.
It should be like an accident.
Isiwe maisha, hapana.
It shouldn't be a part of our life.
Isiwe zoezi, hapana.
It shouldn't be like a normality.
Bwana tusaidie sana.
Yeah, amen.
Isiwe zoezi, hapana.
Don't make it a normality. Don't normalize it.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unakuta Wakristo wengi wa siku ya leo ndio wanataka Wakristo wa kifafa.
You see a lot of people these days, Christians of funny Christians. We don't know the word in English.
Unaona kifafa.
You know what?
Basi wa kifafa.
Lukewarm, they're called lukewarm Christians.
Maana kila siku yeye anguke asimame, anguke asimame.
The other days they stand up, other days they are up.
Hapana. Haiko maisha ya Ukristo hiyo.
That's not Christian.
Kamata decision.
You have to make a decision.
Uanguke usimame.
One day you're a Christian, another day you're not.
Uanguke usimame, usimame.
You stand up, you fall down.
Sasa ni mchezo unafanya sasa.
Is that a game you're playing?
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Maisha ya utakaso watu wa Mungu.
The life of sanctification.
Inabidi watu wa Mungu
It's important for us, children of God.
kufikia hatua ya maana kuchukia dhambi, unachukia kabisa dhambi.
You have to come to a point where you hurt sin so much that sin disgusts you, you run away from it.
Yaani unakimbia dhambi kabisa. Yaani unapochukia dhambi,
When you hate sin,
hautakuwa kuingia unafanya dhambi. Hautakuwa kuingia unafanya dhambi.
you won't be to a place where people all sin. You won't go.
Ukichukia dhambi, hautafurahia dhambi hapana.
If you hate sin, you won't be happy for sin.
Ukichukia dhambi, hautaishi maisha ambayo yapendezi Mungu.
If you hate sin, you won't live a life that doesn't please God.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Watu wa Mungu,
People of God,
kwenda mbinguni si mchezo hapana.
going to heaven is not a game.
Eh? Yaani kama kule mbinguni ni mashujaa, katika mashujaa.
To reach heaven, there's steps.
Mashujaa wale yaani walitenga na ulimwengu.
Or is the courageous ones. Those courageous ones
Wale waliishi maisha matakatifu.
who lived a pure life.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Bwana tusaidie sana. Dhambi
You can't just live a life of sin and just expect yourself to reach heaven.
kisha tarajia kwenda mbinguni. Mbingu ya nani?
Which heaven are you going to?
Bwana tuambie, mbingu ya nani?
Which heaven?
Hautapanda maharage,
You can't just plant seed, plant beans, then you harvest corn.
sio tarajia kuvuna mahindi. Hautaishi maisha ya dhambi kila siku.
You can't just believe in a life of sin every day.
Kisha unasema tutaingia kwa neema, sio tarajia kwenda mbinguni.
Then you say you're going to go to heaven by grace. You find yourself in heaven.
Utaingia mbingu ya nani?
Which heaven are you going to?
Mbingu ni watakatifu.
Heaven is only for pure people, righteous, only the courageous people.
Ni mashujaa watafika mbinguni, watu wa Mungu. Wale walikamata hatua, wale walikamata decision, wale walijitenga na ulimwengu,
Those who made an effort, those who made decisions, those who blocked themselves from the world, those who disconnect themselves from sin, those who fix their life on God, those are the ones who are going to go to heaven.
wale walichukia dhambi, wale walitengeneza maisha yao, ndio wataingia mbinguni, watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
May God help us.
Mbingu ni watakatifu.
Heaven is for the righteous.
Kuna mtu mmoja alichekesha, ananiambia hivi.
There's a person who made me laugh and said this.
Ase mtumishi wa Mungu.
The servant of God, they told me in heaven
Watu kule mbinguni tutatembelea barabara ya dhahabu.
that we're going to walk on the road of gold.
Kumbe Musa alisema atapia vyote.
Huh?
Musa alisema mbinguni atapia vyote.
I said if the thief goes to heaven, he's going to steal everything.
Ndio Musa ingia mbinguni.
That's why the thieves can't go to heaven.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ya. Yesu
Jesus,
aliacha mbingu.
he left heaven.
Kwa ajili yangu aliacha mbingu.
He left heaven just for you and me.
Alikuwa akiabudu usiku na mchana.
He was oppressed morning, day and night.
Lakini kwa ajili yangu na kwa ajili yangu, kwa sababu ni wa thamani sana, aliacha mbingu.
But for you and for me, because you're so important, he left heaven.
Sasa na wewe wakwenda mbingu na wewe sasa.
You too, for you to go back to heaven.
Yesu kwa kuja kutuokoa sisi aliacha mbingu.
Jesus came back here to save us. He left heaven.
Alikuwa usiku na mchana.
He was praised, worshipped day and night.
Mtakatifu, mtakatifu.
Holy, holy.
Lakini kwa ajili yangu aliona haifai.
But for you and for me, he said that's not enough.
Akaacha mbingu.
He left heaven.
Sasa na wewe kwa kwenda mbingu utaacha nini na wewe?
So you, for you to go to heaven, where are you going to live?
Utaacha nini na wewe?
Where are you going to live?
Yesu kwa kuokoa aliacha mbingu kwa watakatifu.
Jesus left heaven. The people there are holy people.
Na sisi kwenda mbinguni na sisi inabidi tuache vitu fulani ndio twende mbinguni na sisi.
And all for us to go to heaven, we have to leave other stuff to go to heaven.
Inabidi tuache dhambi twende mbinguni.
We have to leave sin to go to heaven.
Mbingu ni watakatifu.
The heaven is only for righteous people.
Hautacheza dhambi unajua kwenda mbinguni.
You can't be playing with sin that expect to reach heaven.
Utaingia mbingu ya nani?
Which heaven are you going to reach?
Utaingia mbingu ya nani?
Which heaven are you going to reach?
Mbingu ni watakatifu.
Heaven is for the holy ones.
Ni wale waliooshwa damu wana kondoo watafika mbinguni.
Only those who have been courageous are going to reach it.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu akasema hawa ndio walishinda dhiki ya ulimwengu wao.
God is going to say these are the ones who overcome the trials of the world.
Kwenda mbinguni, watu wa Mungu.
To reach heaven, people of God.
Hautasema ni bora kwenda mbinguni.
You can't just be like, I'll get there.
Ah.
That's not how it works.
Hautafika mbinguni na mbinguni, hapana.
That's not how it works.
Ndio maana watu wa Mungu,
People of God,
miili yetu iwe sadaka kamili
our bodies, it should be an offering, holy sacrifice to praise God.
ya kumpendeza Mungu. Ndio hekalu la mwili yetu, hekalu la Mungu.
It's a holy temple.
Haukupewa mwili ndio kufanya dhambi, hapana.
God didn't give you this body to sin.
Haufanye mwili ndio kufanya dhambi, hapana.
He didn't give you this body to sin.
Wakati tunapookoka na mimi tunaokoka, mimi nakuwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ya kumsifu Mungu.
When you are saved, and our bodies is saved, our bodies is there to worship God, to praise God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watu wa Mungu,
People of God,
maisha ya utakaso
a life of sanctification
ndio inampendeza Mungu.
is the one that pleases God.
Kuishi maisha ya utakaso,
Living a life of sanctification, walking in the fear of God, running away from sin, living sin.
kutembea katika uoga wa Bwana, kukimbia dhambi, kuachana na dhambi. Biblia inatuambia
The Bible tells us
mshahara wa dhambi ni nini?
the wages of sin.
Ni mauti.
What's the wage of sin? The wage of sin is death.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana tungali dunia,
That's why we're still in the world.
ndio mimi na wewe
It's good for you and me.
tutengeneze maisha yetu,
Let's fix our lives.
tuchukie dhambi, tujitenge na dhambi,
Let's hate sin. Let's prevent ourselves from sin.
tuogope Mungu,
Let's fear God.
tufanye mapenzi ya Mungu.
Let's do what pleases God.
Tunapoachana na dhambi,
When we live or prevent ourselves from sinning,
tunapoogopa Mungu, tunafanya mapenzi ya Mungu.
when we fear God, we are doing the will of God.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, ulikuwa hapa,
My friend who is here today,
shabaha Yesu kukuokoa
the reason of God saving us
ni kwa sababu uende mbinguni.
is for you to go to heaven.
Hiyo jehanamu haikuwa kwa ajili yako, hapana.
That hell, it wasn't made for you and me.
Ni kwa ajili ya shetani na malaika zake.
It was only for the devil and his angels.
Kwa hiyo watu wa Mungu sasa
So people of God,
ni kukamata hatua, ni kukamata hatua.
make a decision today.
Tunasema ya kwamba pamoja na kuomba Mungu, mimi tangu leo nimeamua ya kwamba mbingu itaingia.
Say this, together with praying to God, me starting today, I've decided that heaven I will go, I will reach.
Iwe shida, iwe magonjwa, iwe jaribu, aina yoyote, mbingu inaingia.
There may be a problem, there may be sickness, there may be temptation, whatever situation, me, heaven, I will go, I will enter.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kamata hatua, mtu wa Mungu.
Make a decision today, whatever it might be, me, I'm going to heaven.
Iwe kitu gani, nenda mbingu. Iwe shida, iwe mateso, iwe maskini, iwe magonjwa, iwe hali yoyote, mimi naenda mbinguni.
It may be a problem, it may be suffering, it may be poorness, poverty, it may be sickness, whatever situation, me, I'm going to heaven.
Ni mashujaa watafika mbinguni.
Only the courageous will go to heaven.
Ni mashujaa watafika mbinguni.
Only the courageous will go to heaven.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
May God help us.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Amen.
Amen. Next question.